Pili, weka malengo na mipango. Kwa hiyo malengo na mipango hii inasababisha kutengeneza fedha yako, kwa sababu ndani ya malengo kuna mambo mengi sana, kwa sababu malengo yanakuonyesha mahali unapostahili kuwepo, yanakuonyesha mahali unapostahili kufika. Kwa hiyo ukiwa na malengo na mipango, unakuwa ni mtu yule ambaye unajua mahali unapopaswa kuwepo, unakuwa unaelewa mahali ambapo unastahili kufika. Kwa hiyo Waswahili wanasema hivi, usipopanga unapangiwa. Kwa hiyo katika maisha yako ni vizuri ukajipangia ni namna gani unaweza ukatengeneza fedha yako na ukafikia kwenye vile viwango ambavyo wewe unavihitaji. Kwa hiyo ukiweka malengo, malengo yanakupa discipline ya muda, yanakufanya utunze vizuri muda, yanakufanya uwe makini sana na muda, kwa sababu mbele yako kuna kitu ambacho inabidi ukifanye na mbele yako kuna jambo ambalo inabidi litokee katika maisha yako. Sasa je, wewe una mpango gani kuhusu maisha yako? Kwa hiyo tengeneza malengo na mipango. Unataka ufike wapi? Unataka uende mpaka sehemu gani? Wewe ni mwanamuziki, unataka ufikie wapi? Wewe ni mwigizaji, unataka ufikie wapi? Wewe ni mfanyabiashara, unataka ufikie wapi? Kwa hiyo tengeneza malengo na mipango. Kwa hiyo ndani yako, kama unatamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa, au unatamani kuja kuwa mwigizaji mkubwa, au unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, ni lazima uwe na malengo na mipango, kwa sababu malengo na mipango yatakuonyesha mahali unapostahili kuwepo. Kwa hiyo mtu yeyote anafika mahali kulingana anapajua mahali anapokwenda. Kwa hiyo malengo yanakuonyesha, yanakufanya ufahamu sehemu unayostahili kuwepo. Thank you sana na Mungu abariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba.